Ngorongoro yetu.
Pamoja na ujenzi wa majengo ya hospitali ya wilaya, lakini bado pia wenzetu wa TANESCO wameshaleta umeme katika hospitali hii, na wenzetu wa TANROADS tayari barabara kubwa ya lami inajengwa, na tumekubaliana na meneja wa TANROADS wa mkoa kuhakikisha kwamba hii barabara ya kutoka kwenye lami hadi kuja hospitali na wenyewe pia waangalie namna ya kuifanyia kazi. Lakini pia kunayo maji ya uhakika. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko very strategic na mahitaji yote ya msingi, na ushauri ambao umetolewa hapa wa kuhakikisha kwamba wataalamu wale wa kutengeneza madirisha, magrili yale na milango wanafanya masaa 24 inawezekana, kwa sababu tayari serikali ya awamu ya 5 imeshafikisha umeme kwenye eneo hili.
This time tuko hapa site, amefuatilia maendeleo ya ujenzi wa hospitali na kama mnavyoona majengo yetu yanakwenda vizuri, kazi zinakwenda vizuri. Mimi kazi yangu kama mkuu wa wilaya kwanza ni mfuatiliaji, lakini pia kusimamia maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wa juu na serikali kwa ujumla. Hiyo ni kazi yangu. Hapa maelekezo yamekwishatolewa. Itakapofika tarehe 30 Juni mwaka huu, haya miundombinu hizi superstructure ziwe zimekamilika, ziwe tu sasa zinasubiri kuanza kutoa huduma. Ni maelekezo. Mimi kazi yangu ni kufuatilia. Kamati za ujenzi zipo, kamati za manunuzi zipo, na kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji, kazi yetu ni site pamoja na kazi zingine. Kwa hiyo sisi tuseme hatuna wasiwasi. Changamoto kidogo tulikuwa nayo kipindi hiki cha mvua kwa ajili ya uletaji wa vifaa. Kama mnavyofahamu, vifaa vyote sisi tunavitoa Arusha, na kutoka Arusha kuja hapa kilomita 400. Baada ya mvua barabara ziliharibika. Kwa hiyo sasa tunatumia njia ndefu ya kupitia kule mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini tunashukuru Mungu bado vinakuja, japo kama ujaji wake ni slow kidogo kwa sababu unahitaji magari imara kimsingi. Lakini vinakuja na tunahakikisha kwamba vifaa vinavyotakiwa kwa kazi ambayo inatakiwa wakati huo vinakuwepo site. Na ndio maana tumekubaliana ndani ya kamati tufanye scheduling vizuri ili tusinunue vifaa, tusihangaike na vifaa ambavyo vitakuja tarehe zijazo. Sasa hivi tunavyozungumza, majengo yanayohitaji kupauliwa mbao zipo na zinaonekana. Majengo yanayohitaji kufungwa mabomba ya umeme, mabomba tayari yapo, na hizo bati tayari zimeshaagizwa kutoka kiwandani. Kwa hiyo mimi niwathibitishie na nithibitishe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yangu ni kufuatilia maelekezo, kufuatilia maagizo yote kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na serikali.
Kwanza na mimi kwanza nipongeze juhudi kubwa zinazofanywa kuanzia watendaji pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia amekuwa kiungo mzuri sana kwenye hospitali yetu katika usimamizi. Mimi kama mwakilishi wa wananchi kwa maana ya halmashauri ya wilaya Ngorongoro, tutaendelea na usimamizi wa ujenzi unaoendelea na kutoa ushirikiano wowote kwa wataalamu wetu unaohitajika na kuhakikisha kwamba kwanza majengo haya tunayatunza na tutakwenda kunufaika nayo kwa huduma itakayokwenda kutolewa. Lakini pia tutaendelea kuweka msisitizo wa hali ya juu kwa deadline iliyowekwa ya tarehe 30 ili basi ya majengo yakamilike kwa wakati iweze kutoa huduma stahiki.
Kwanza nishukuru kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na nikiri kwamba kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akitusaidia kututia moyo na kutuelekeza na kutupa mbinu za kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Nakumbuka safari ya kwanza alipokuja alitupa mambo mengi ambayo yametusaidia kufika hapa. Wilaya yetu kama mnavyofahamu ni wilaya yenye mazingira magumu, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo ambayo yalitusaidia kwenda mbele. Na kwa sasa kama alivyosema, sasa hivi tunajipanga kwamba hizi kazi ambazo tumezifanya, tumefanya kitu kimoja. Katika mikataba yetu utaona mafundi walikuwa wanalipwa kwa stage. Kwa mfano akichimba msingi alikuwa aende mpaka kwenye kumwaga jamvi ndo tunamlipa kutokana na mkataba. Lakini baada ya kuja kupata ushauri wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ushauri wa mwenyekiti, na mwenyekiti nimshukuru amesaidia sana kwenye hili, tukakubaliana kwamba tuwe tunalipa kila awamu ndogo ndogo ili kuwafanya wale mafundi wetu waweze kukimbia kwa haraka zaidi. Na ndio maana unaona wameenda kwa haraka zaidi. Tungeacha tukafuata ile hali ya kawaida kwamba tumejipanga wafike mahali fulani ndio tuwalipe, kwa kweli tungekwama, kwa sababu kama tunavyofahamu mafundi wetu kwa kweli hawana uwezo. Kwa hiyo tunakoendelea huko mbele, kutokana na maelekezo ya mkuu wa mkoa, tutazigawa hizi kazi kwenye vipande vipande. Kwa mfano kutengeneza madirisha na milango tutagawa kwa makandarasi wengi kwa kadri inavyowezekana, na tunataka hizo kazi zifanikie site ili tuweze kwenda na wakati. Tujitahidi kwamba majengo haya tarehe 30 yawe yamekamilika. Na kikubwa kama alivyoelekeza, sisi tunaenda kwa teamwork, na kila asubuhi huwa tunakutana kamati zote nne ili kupeana mikakati ya nini tukifanye, nini kinatakiwa. Kwa hiyo tutaendelea kusisitiza hilo na kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tarehe 30 tu tumefikia deadline, tutajitahidi kufikia deadline kwa kadri tutakavyoweza.
Kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2019 majengo haya yatakuwa yamekamilika kwa ajili ya kuanza kutumika. Kitakachokuwa kinasubiriwa itakuwa ni vifaa, na ambavyo tunategemea kwa serikali ya awamu hii imeshaahidi kwamba vifaa vitakuwa vimefika. Kwa hiyo tunategemea baada ya tarehe 30 haya majengo yanaweza kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Sasa sisi tuko sehemu mbili, moja ya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba hiyo tarehe 30 hayo majengo yamekamilika, na tunachoshauri kwa hatua ilivyo na hali tunayoona, kwa sababu umeme umefika site, maji yako site, sisi tunashauri kazi hizi zifanyike usiku na mchana ili kuweza kufika kumiti hiyo deadline na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na maelekezo ya serikali. Na kwa sababu tupita kwenye majengo, sijaona taa zozote zinazoonyesha kwamba watu hapa kazi zafanyika kwa masaa 24. Siku 30 zilizobaki ni chache sana. Kwa upande wa sasa kwamba sasa hospitali ianze kufanya kazi, kwamba vifaa tiba, watumishi, hilo tayari lishaanza kufanyiwa kazi. Sasa majengo yakikamilika, sisi hapa tuna vifaa vitatumaini vitakuwa vishafika, na nyote ni mashahidi katika vituo vyote ambavyo vimekuwa vikikarabatiwa katika mkoa na kujengwa, tayari vifaa vishafika kwa 90%, ikiwepo na Muriet yenyewe. Na alafu watumishi na wenyewe serikali ishajiandaa. Kwa hiyo natumaini sasa baada ya kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6, sasa hapa hii hospitali itaanza kufanya kazi.